Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu ya Muhimbili MOI imemkamata mtu mmoja kwa tuhuma za kujifanya daktari katika taasisi hiyo kwa kuwatapeli wagonjwa pamoja na madaktari wa taasisi hiyo. Akiongea mara baada ya kumkamata daktari huyo feki, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya MOI Daktari Othman Kiloloma amesema daktari huyo amekamatwa na vifaa mbalimbali vya tiba pamoja na dawa za kutolea mimba.
Huyu bwana ameshikwa leo katika majengo ya taasisi ya MOI akijitia ni daktari akiwa amevaa uniform za udaktari na akipitisha daftari la mchango ili madaktari waweze kumchangia kwamba kafiwa na mke wake ambaye amefariki huko India. Hii ni mfano wa hiyo. Bwana huyu si mara ya kwanza kuja kutapeli maeneo ya hospitali, anatapeli madaktari, anatapeli wagonjwa na anatapeli watu wengine pia. Wenzetu wa Muhimbili National Hospital walishampata na wakaweza kubandika picha zake kwenye mbao za matangazo. Tunapozungumza mpaka sasa picha zake ziko kwenye mbao za matangazo kule Muhimbili.
Tuendelee na Kurasa. Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania leo amemwapisha mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Bwana Daudi Felix Ntibenda. Sherehe za kuapishwa kwa mkuu huyo wa mkoa wa Arusha zimefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu serikalini.
Mimi Daudi Felix Ntibenda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa Taasisi ya Wanawake na Maendeleo nchini Tanzania WAMA, Mama Salma Kikwete, ambaye pia ni mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewasihi wasichana wa shule za sekondari nchini kuwa waangalifu na vishawishi ambavyo vitawapelekea kukatisha masomo yao kutokana na kupata mimba za utotoni. Mama Salma Kikwete ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mpango wa mradi wa kuzuia mimba za utotoni katika shule za sekondari za jijini Dar es Salaam.
Hili ni jambo baya sana, na watoto hao huweza kupoteza maisha kwa sababu via vyao vya uzazi bado ni vidogo. Wapendwa wanafunzi, wapendwa wanangu, msikubali kupata mimba katika umri mdogo. Haina sababu ya wewe kupata mimba. Akili za kuambiwa hatimaye tumia na akili zako. Sio kila unaloambiwa ni jema katika maisha.
Hadi kufikia 2014 katika mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na jumla ya wanafunzi 172,676, lakini kati ya hao wanafunzi 6,269 walikatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali, pengine kama nitakavyozieleza mbele ya safari. Lakini bahati mbaya sana katika hao waliokatisha masomo 31 ilikuwa ni kwa sababu ya ujauzito.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.